This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimeongea kuhusu the benefit of seeking the face of God, na leo nataka kuendelea, lakini nizungumze juu ya daily benefit, okay? Ama practical daily benefit of seeking the face of God. Nataka kusema kwamba tunapozungumza juu ya seeking the face of God, tunazungumza juu ya na Kiswahili kutafsiri ni uso wa Bwana. Tunapozungumza juu ya kutafuta uso wa Bwana, tunazungumza juu ya kunyenyekea mbele zake ili tuweze kumjua. Amen. Kumjua zaidi. Ndiposa kila mara tunaimba nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi zaidi nimfahamu ye, nijue pendo lake na wokovu wake Why don't we repeat one more time? 3, go. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka kusema ya kwamba Mungu ni mpya kila siku na kila wakati. Bwana asifiwe sana. Na Mungu huwa tayari kuturilizia neema, grace yake kwa upya kila siku. Lakini nayo lazima tuwe karibu na yeye, lazima tupelekane na yeye, lazima tuweze kumjua yeye mwenyewe, na tujue personality yake, na tujue character yake, na tuweze kujua vile yeye hutenda mambo. Hallelujah. Kusema tu umeokoka sio kumjua Bwana. Lazima utafute uso wa Bwana kwa njia ya kila siku, kurenew uhusiano wako na yeye kupitia maombi, kupitia kusoma neno lake, kupitia kusikia neno lake, na kupitia kumeditate ukuu wake. Kila siku wacha kuwa na haraka asubuhi ama jioni, wacha kuwa na haraka. Take few moment to think, to contemplate, to imagine ukuu wa Bwana, baraka za Bwana, wema wa Bwana, ushindi wa Bwana. Bwana asifiwe. Ni njia ya maombi, lakini si ile conventional maombi, kwa sababu hii ni meditation, ni kuleta mawazo yako kutafakari kuhusu matendo ya Mungu, kuhusu personality ya Mungu, uzuri wake, wema wake. Hallelujah. And what is the result? Ni ya kwamba moyo wako utakuwa kila mara una njaa na kiu ya kutaka kujua kutoka kwake. Kila mara utajikuta kwamba si wewe Lakini unahitaji yeye. Bwana asifiwe sana. Utajikuta ya kwamba hata kama unajua njia, lakini unataka yeye akuongoze. Hata kama unajua how to do it, but unataka akuongoze. Kwa hivyo sasa ndiposa tunanyamaza mbele zake kwa maombi, dua na sala za mostly za asubuhi, hata za mchana, hata za jioni. Ndiposa katika kalenda ya Waisraeli kulikuwa na masaa maombi ya asubuhi, kulikuwa na ama tunaziita watches ya asubuhi, kulikuwa na ya mchana, kulikuwa ya saa 9, ya saa 12, ya saa 3 usiku, saa 7, saa 6 usiku. Hizo zote zilikuwa zinasaidia mtu wa Mungu kuwa engaged in his presence. Bwana asifiwe sana. Na kama vile Biblia inasema ya kwamba sasa Mungu ana dwell ndani yetu. Kwa hivyo ni very important, wa ndugu na wadada, kila mtu kuwa engaged in the presence of God. Tusome sasa katika Zaburi, reference yetu itakuwa katika Zaburi 27 na mstari wa 4. 27, Zaburi 27 na mstari wa 4. Zaburi 27 na mstari wa 4 inasema, okay, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Tuendelee. Maana atanisitiri bandarini mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake, na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Praise the name of the Lord. Huyu ni Daudi ambaye alikuwa ana express the desire, matamanio ya moyo wake. Anasema one thing I desire, one thing I seek. Hii ndio ile kitu ambayo alikuwa anatafuta sana. Nayo ni nini? Ni apate nafasi ya kuingia katika nyumba ya Mungu na akae pale akitulia, akitafakari ukuu wa Mungu, wema wa Mungu, baraka za Mungu. Hii posture inaonekana kama ni ya idleness, ni kama hakuna kitu anafanya, lakini saa hiyo ndio anapokea ujazo wa kiungu, anapokea ujazo wa kiungu katika maisha yake. Hapo ndipo anaondolewa udhaifu wa mwanadamu. Hapo ndipo, wandugu na wadada, pia anapokea security ya kiungu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba posture hii ya Daudi ya kuingia mbele za Bwana na kukaa, ni kama hafanyi kitu, anakaa, lakini inafungua milango ya kiroho ya transfer ya utajiri wa kiroho. Hallelujah. Anashibishwa na chakula cha kiroho, anashibishwa na wema wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Hii ni njia, wa ndugu na wadada, ya kuweza hata kujiempty wewe mwenyewe baada ya shughuli za siku, baada ya shida nyingi. Unapokaa mbele za Bwana sasa una empty uoga wako, una empty shida zako, unapokea, haleluya, ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka kurecommend wandugu na wadada, kwa sababu ninajua majira haya ya leo watu wamepoteza neema ya kukaa mbele za Bwana, ama tabia ama desturi ya kujinyenyekeza mbele za Bwana kila siku, kwa maombi ya asubuhi, kwa maombi ya mchana, kwa maombi ya jioni. Lakini we need to go beyond that, ili ya kwamba uweze kujizoeza kuwa na wakati wa kutafakari juu ya Mungu, hata wakati unapotembea, that is meditation. Hata kama unafanya kazi zako, bado mawazo yako yako immersed katika kushukuru Bwana, katika kumuinua Bwana, na katika kuwa na matamanio ya kutaka Mungu akusaidie ama Mungu akuongoze. Hiyo ni kusema una immerse Maisha yako yote unayatumbukiza katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Hata ukiwa kazini, hata ukiwa katika ofisini, hata ukiwa katika biashara, unafanya biashara lakini mawazo yako yako katika ile hali ya kutamani wema wa Bwana. Mawazo yako yako katika ile hali ya kupenda kuongozwa na Bwana. Mawazo yako iko katika ile hali ya kuona everything that is happening ni Bwana. Customer akiingia ni Bwana. Hallelujah. Mtu akikusalimia ni Bwana. Hallelujah. Mabaya yakitokea ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi hapa anazungumza, anasema kitu kimoja ninachokitamani na kitu kimoja ambacho ninachokitafuta. Kwa hivyo ni jambo ambalo Daudi alikuwa anatafuta. Okay? Hiyo kutafuta ni kuwa na moyo wenye kutaka ama shauku kubwa. Kuna mambo ambayo Daudi alikuwa anatafuta, nayo ni opportunity katika kazi zake nyingi. Mnajua alikuwa mfalme, ana watu wanamtembelea, lakini ni kama hata sasa ile anaongea na watu alikuwa anasema, na Bwana, mpaka lini nitapata, ni lini nitapata ka opportunity? Watu hawa niwakatize ama unikatizie watu hawa nipate ka opportunity ka free chick, niingie katika nyumba yako, niingie mahali pasiri, ninyamaze nikiwa peke yangu. Hayo ndio ilikuwa matamanio ya nani? Ya Daudi. Sometimes we are so busy throughout the day. Inafika jioni hata hawezi relate pahali mli encounter na Mungu, mahali neno la Mungu lilikuja katika mawazo yako, ama ulifika mahali ambapo ukaona miujiza ya Mungu around your life, ama ukafeel, ukasikia Bwana yuko pamoja na wewe. Mambo mengine, nafasi zingine ni ku create, sisi you create. Yes. Watu wanasemaga ati when time allows. Hakuna wakati time ita allow. Hakuna wakati time ita allow, because every time is occupied by an event or an activity. Ni wewe mwenyewe utajiteulia masaa yako ama dakika zako. Ni wewe mwenyewe utajimanage program yako wewe mwenyewe, ile ambayo utampea Mungu kama kipawa ama zawadi, ama utapeana kwa Mungu kama moyo wako unapeana kwa Mungu ili Mungu akuhudumie. Wakati umetenga masaa na dakika zako za kukutana na Mungu, iwe ni usiku katika nyumba yako, iwe ni asubuhi katika nyumba yako, iwe ni katika ofisi yako. Hati ukiingia namna hii unafunga milango, dakika 5 ama dakika 3 ni za Mungu. Haleluya. Unafika ni wakati wa kufunga biashara yako, unafunga. Hata kama kulikuwa na mtu anataka kununua. Saa ingine mimi hushangazwa na watu wengine, especially Wahindi, tukiwa duka zao tukinunua maspares. Ikifika saa yao ya msikiti, hata uwe na pesa hatachukua, anafunga duka. Asubuhi akiingia afungue duka yake, hakuna mtu anaingia, anaingia yeye peke yake, anaenda kwa madhabahu yake. Hakuna biashara ya Muhindi haina madhabahu. Hakuna biashara ya Muhindi haina madhabahu. Akiingia hakuna mtu mwingine anaingia, ni yeye pengine na watoto wake, anafunga mlango, ama na Muhindi mwenzake wanafunga mlango, wanaenda kutoa dhabihu. Wanaenda kutoa dhabihu. Lakini sisi wa Kristo tuko very careless. Tunafikiria ati ni sisi, masaa ni yetu, sisi ndio wajuaji, mchana ni wetu. Hapana, si wetu. Lazima uonyeshe Mungu heshima. Hallelujah. Leo nakuja sio kuwa challenge, nakuja kusema kwamba wacha tugeuze mienendo yetu, tuwe na njia za kuheshimu Mungu kama watu wa madhehebu zengine. Ikifika ni wakati wa msikiti saa 10, hata kama mmejaa duka ya Muhindi atafunga, mtafukuzwa na pesa yenu, kujeni kesho. Yes. Zamani nilikuwa mkulima, nimewapea siku nyingine, nataka kusema hata leo. Nilikuwa mkulima na nilikuwa nimepanda pale kwa jirani, nimepanda ngano nyingi sana, many, many acres. Mvua nayo imekuwa ready, nayo mvua inaanza kunyesha.
Sasa yule ambaye alikuwa anatuvunia katika hiyo kampuni alikuwa ni Mkarasinga, Asing, Muhindi, ambaye nilijua miaka mingi. Ninamtafuta simpati, siku hiyo hakuna mobile. Nikaenda kwake. Nilipoenda kwake, bibi yake akaniambia fulani yuko msikiti. Nikaenda msikiti, chukua gari nikaenda msikiti wao. Nikamkuta. Nikamwambia sasa nimekutafuta. Wewe tuliagizana ngano. Unaona ukuje uvune ngano. Unaona mvua vile inanyesha. Akaniambia siwezi kuja kuvuna ngano. Nitakuja baada ya wiki moja. Nikamwambia bwana ngano itaharibika. Akaniambia hapana. Akanichukua akaniingiza msikiti. Akanionyesha kuhani wao amekaa pahali pana box namna hii. Akaniambia hii wiki ni ya kuombea kazi yangu. Kuhani anakaa pale masaa 24. Huyu akitoka, huyu anaingia. Amekaa amekunja miguu, ile kitabu yao imekaa hapa, ana chant maneno ya kubariki hiyo kazi. Naye huyu rafiki yangu kazi yake kupikia masikini wote wanakuja hapa, na Wahindi wote wanakuja msikiti wiki hiyo yote, biashara yake ndio inapika. Alafu anatoa pesa zingine anapeana. Akaniambia mpaka maombi ikwishe. Na nilikuwa tu nimeokoka. Na nilikuwa tu mtu wa maombi. Ninamuitia pesa na ananiambia hawezi kuja. Ni Wakristo wangapi wanaweza hiyo? Ni Wakristo wangapi wanaweza hiyo? Siku nyingine nilikuwa nanunua gari kwa Muhindi ambaye mimi namjua Nairobi, ile Prado ile ya zamani. Alafu nikaenda, tulikuwa na kijana yake, nikaenda dukani yao. Very big shop ya kuuza spares in somewhere. Sasa tukiwa tu hapo tunakunywa chai, nikaona something zimewekwa kwa duka yao huko juu. Sasa nikamuuliza nini zile? Yaani ni vitu fani fani zimehangiwa huko juu ya duka yao. Akaniambia hizo ni vitu za mzee na mti yao ya dini. Hakuna mtu anaweza kuguza. Ziliwekwa hapo siku ile duka ili ifunguliwa, na anakujaga kutoa maombi. Hatuwezi guza hizo vitu. Hizo ni za mzee na dini yake na makuhani wake. Mpaka watoto wanajua. Wewe ni watoto wako wangapi wanaheshimu Mungu yako? Ni watoto wangapi wanaheshimu maombi ya Mungu yako? Pengine saa nyingine ukisema ombe, mwingine kisirani anaambiwa ni hoja. Baadaye afungwe na kamba akae hapo asikize. No, I'm sorry. Nasema hivi ndugu na wadada, nafikiria we have some work to do ili Mungu wetu ajidhihirishe kwetu. Heshima za madhabahu. Okay? Unaona ya kwamba wengine wanakuja tu vile wamevaa vile wanataka, wengine wanakuja tu wanatembea vile wanataka. Sasa ile maombi imeanza, ndio naona mtu anaingia mlangoni na tunaomba, alafu anapenya penya. Umeshaona mtu kama huyo sasa anapita unasikia kama ni shetani. Ulikuwa umefunga macho namna hiyo, alafu ndugu mwingine ama jamaa mwingine na okay, about again. Kukosa heshima. Okay, hapa mimi amfanyagi hivyo na msifanye hivyo. Tumeanza maombi na wewe ndio unapenya penya. Tumeanza maombi na wewe ndio uko na shughuli zako. Na ni Mungu tunaomba. Unaingia nyumbani, watu ni kuomba wanaomba, eh? Na wewe ndio uko na shughuli zako. Sijui umesikia nini, simu imelia huko nje, unaanza kwenda. Hiyo ndio mambo ile inatuharibia neema, grace ya kupokea kutoka kwa Mungu. Daudi anasema one thing I desire and one thing I seek. Nipate time ya kuingia tu kwenye madhabahu, nikae beholding the beauty. That's a point of imagination. Unajua sasa katika madhabahu there was nothing, ni ile tu chest ama ile covenant box ambayo ilikuwa pale. Of course ilikuwa na Shekinah glory, unaona, na ndani yake kulikuwa na fimbo ya Aaron ambayo ilithibitisha authority, na kulikuwa na mana ambayo ilithibitisha provision. Kulikuwa na tablets ya Ten Commandments ambayo ilikuwa inathibitisha agano la Mungu. Na hayo ni mambo Daudi aliyavalue. Aliuliza, nitapata lini time Nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Anasema nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Mungu. Ni lini? Nani ataniambia twende katika nyumba ya Mungu? Niende nikae pale nikiutazama wema wa Mungu. At that point anatazama covenant ya sanduku la covenant, ana contemplate, ana imagine, anarudia agano za Mungu zinakuwa real ndani yake, anapata spiritual impartation. Ukweli wa neno la Mungu linaanza kuwa confirmed ndani yake. Maisha yake yanaanza kuwa kunyoroshwa na hiyo neema ya Mungu. Alitamani aende akae tu pale mbele za Bwana. Watu wengine wamefanya kanisa ni ya Jumapili mpaka Jumapili, na wengine wamefanya kanisa ni ya siku tu ya sikukuu. Wandugu na wadada, alafu wakipata shida wanataka tuwaombee. Ni Mungu gani atawasikia? Anawajuaje? Hawa ndio waliambiwa kwendeni, siwajui. Wanasema sisi tulikuwa tunaomba, sisi tulikuwa kuja kanisa, sisi tulikuwa tunafanya miujiza. Nani nyinyi? Hata sikujua, hata siwajui. Sababu mambo mengine ya kidini tunafanya hayana nafasi katika mbele za Mungu. Maisha mengine ya udini ambayo tunaishi hayana mahali katika nyumba ya Mungu. Hayawezi kukuruhusu uonekane mbele za Mungu. Hata sadaka za aina fulani ni kama kuhonga, tunahonga mapasta ama tunahonga wale ambao wanatuombea, ama ni kujionyesha ati mtu anataka kutoa ili aonekane. Wandugu na wadada, kuna mambo mengine hayaonekani mbele za Bwana. Lazima tuwe kanisa la Yesu ambalo lina maadili ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na jambo moja ni kuheshimu. Maadili moja kati ya mengi ni kuheshimu Mungu na kuheshimu mahali patakatifu na kuheshimu watu wa Mungu na kuheshimu watumishi wa Mungu. Ati yule pase, mimi ni pase. Ati wewe pase, Bwana asifiwe sana. Mimi hapana pase, mimi ni pastor. Mimi hapana warika yenu. Hata wengine wataniita kale kamzee. Unaniita mimi kamzee? Unaona kama inakaa kama kamzee? Unajua watu wamekosa heshima. Juzi tulikuwa na hii challenge ya Gen Z. Nilikuwa nasikia wakiongea kwa internet. Ati mtoto pastor kazi yake ni kukula sadaka. Ndio, unataka tukule nini? Biblia ndio imesema si sadaka mkitoa tunakula. Na sisi hatuna biashara nyingine. Mimi sina biashara nyingine. Hata hii nguo ni ya sadaka yenu, hii viatu ni ya sadaka yenu. Kama unataka kujua. Mimi sina biashara, I don't have a business. Biashara yangu ni madhabahu. Mnataka nikule nini? Asante watu wa Mizpah, Mungu awabariki sana. Hamjanikataza kukulaga pesa ya Mungu. Alafu nasikia watoto wa Kristo wengine wanasema ati tu pastor, kazi yao tu ni tumbo kubwa. Nashukuru Mungu sina tumbo kubwa. Lakini hata nikiwa na kubwa, si ni afya njema? Ala. Ama namna gani wandugu na wadada? Lazima tuheshimu nyumba ya Mungu. Lazima tuheshimu watu wa Mungu. Praise the name. Lazima tuangalie maadili ya Kikristo. Biblia inasema ni katika Biblia inasema kwamba mfunze watoto wenu, muiandike katika milango yenu, muwanenee wakiwa wamekaa chini, wakisimama, hata wakilala. Hiyo inasema ya kwamba tuanze kufunza watoto wetu hata wakiwa wadogo maadili ya Mungu, waogope Mungu. Haleluya. Daudi akasema ya kwamba yeye kile kinachomfurahisha ni kukaa mbele za Bwana, to inquire. Akiwa pale anakaa na moyo ambao unataka kujua. Ku inquire ni kutaka kujua, Mungu, mambo haya yanaendelea namna gani? Mungu, unataka niwe namna gani? Mungu, umenipangia nini? Hallelujah. Hapo ndipo Paul alipofika anasema, no longer I who liveth, but Christ in me. Lazima tufike pahali wa ndugu na wadada ambapo, hallelujah, tunaishi kwa sababu ya Bwana. Biashara zetu Ni kwa sababu ya Bwana. Tunaomba utajiri ili tuweze kumtumikia Bwana. Tunaomba tufaulu ili tuweze kumtumikia Bwana. Tunaomba Bwana atupee afya njema ili tuweze kumtumikia Bwana. Wandugu na wadada, tunaomba tupanuliwe hozi zetu ili tuweze kumtumikia Bwana. Tunaomba tuondolewe shida na taabu ili tuwe free kumtumikia Bwana, kama Biblia inasema katika kitabu cha Luka 1 ya kwamba alituokoa ili ya kwamba tuweze kumtumikia bila uoga. Luka 1, that one maybe just read. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 70, 69. Tuanze 68. 68. Luka 1, tuanze 68. Praise be to the Lord, the God of Israel, because he has come and has redeemed his people, or rescued his people. And I even nafikiria nasema rescued. He has raised up a horn of salvation for us in the house of his servant David. Raising a house means victory. Ametupea ushindi. As he said through his holy prophet of long ago. Salvation from our enemies and from the hands of all who hate us. Ametupea wokovu kutoka kwa maadui zetu na wale wanatudharau, to show mercy to our fathers and to remember his holy covenant. The oath he swore to our father Abraham, to rescue us from the hand of our enemies and to enable us to serve him without fear. Mambo haya yote Mungu anatupea ili tumtumikie bila uoga. Kutumikia Mungu na umaskini ni kunaleta uoga. Haina raha. Kumtumikia Mungu katika majaribu haina raha. Kumtumikia Mungu katika upingamizi haina raha. Lakini kumtumikia Mungu katika utele wa mali ina raha yake. Uliza watu wa Mizpah watakwambia. Hallelujah. Tunajua ni nini kumtumikia Mungu. Kuna wakati tulikuwa tuna struggle mpaka kukomboa ka microphone, ka PA system, lakini siku hizi Mungu amewabariki. Tunajua. Ya, siku moja tumeenda kuomba vyombo na mke wangu kwa pastor mwingine. Akanitukana. Akanitukana sana. Sambia we Jesse mjinga kabisa. Unafikiria mali yangu ni kama mali yako. Unapeaga gari yako kila mtu unataka. Bala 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 bala. Yaani alinitukana mbaya. Tulisoma pamoja, kwa hiyo ni mtu ya rika yangu. Yaani sasa nikasimama juu. Unajua alikuwa amesimama pale na mimi nimekaa hapa na Mama Shiro. Na bibi yake yuko pale. Nikaruka juu nikatoa koti nikamwambia nama nama ya. Alafu Mama Shiro akaruka upande wake, oh idha wa Shiro, idha wa Shiro. Luckily naye bibi yake anaitwa Mama Shiro, naye akasimama akasema woi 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 idha wa Shiro. Sasa idha wa Shiro wa huyu na idha wa Shiro wa huyu wanataka kupiga, yaani kupigana ya mwili. Tungelengana ile hujaona siku hiyo. Ananitukana sababu mimi ni maskini ya Mungu. Kwa hivyo ninajua kutumikia Mungu na shida ni kitu mbaya sana. Of course sidhani kama tungepigana, lakini Mungu alinisaidia sababu Mama Shiro alikuwako. Amen. Asante sana. Sisi siku hiyo hatukukuwa wazee sana, so Mama Shiro was very heavy. Sasa aliposimama pale nikablokiwa. You know I was a 1 GB like this. So sijui kama hiyo vita ningeweza, sababu naye yule mwingine alikuwa ni kimutu kinono. Lakini nafikiria ingekuwa vita ya wandugu ingekuwa kubwa sana. Tungerudi kwenda kwa pastor wetu Joseph Mwangi tukatubu. Lakini tulitubu tukasema tumesameheana, alafu akanipea. Alinitukana lakini akanipea. Lakini ukiwa na kitu yako unatumikia Mungu na raha. Hallelujah. Naomba kila mtu apate kitu yake. Upate nyumba yako, upate gari yako, upate vitu vyako ili umtumikie Mungu kwa raha. Oh, naona wengine hawaelewi what I'm talking about. Hallelujah. Hakuna kitu mbaya kama kutumikia Mungu na majaribu. Every time majaribu. Unaenda kuomba unakumbuka shida zako. Unaenda kuomba unakumbuka zile kupungukiwa kwako. Lakini kama umejaa, mtu aseme amen. Utakujaga unaomba na Kiingereza hata kama hujui Kiingereza yote.
Unaitaka God God, unataka kutuonyesha vile uko karibu na Mungu kwa kuongea kizungu kia Kiamerika. Sawa tu. Tutakuonaga tu vile unavaa. Yes. Hata unataka kuomba ukitembea tembea hapa mbele ndio tuone suti yako sasa ni mpya. Ama kiatu yako sasa ukipitia hapa take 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 take. Tunajua umebarikiwa, lakini hiyo ndio raha. Mimi nawaombea sana. Nawaombea sana muhudumu katika raha. Bwana wabariki sana. So David, niko karibu kumaliza. Kwa hivyo tunazungumza ya kwamba seeking the face of God ni kuset time yenye your own guideline ambayo utaitumikia, kama vile Daudi aliset time yake ya kutumikia Mungu. Kila mtu kwa maisha yake aset time yake. Tuache kuwa udini wa corporation, tuwe udini wa mtu, Mungu ajulikane on a personal level. Na hii jambo liwe ni intentional. Kwa Daudi ilikuwa intentional. One thing I seek, one thing I desire. Him, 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 him. One thing I seek, one thing I desire. Hiyo ni kitu alikuwa amekata kauli intentionally, kutenga time to connect na Mungu. Either ni kupitia maombi, either ni kupitia meditation, either ni kupitia kusoma neno. Ya sababu nina hofu sana. Siku hizi watu wengi hawaset time ya kusoma neno. Ni ile tu tunahubiri hapa. Hata utakuta watu wengi hawana Biblia sababu wamekuwa very digital. Na hata kama hawa ni digital, hata hawasomagi hiyo Biblia yao. It's very unfortunate. Na usiposoma neno hauwezi kugrow. Wengine nao walikataa catechism. Wanasemaga Mizpah amerudi kwa udini. Ndio Biblia nimesema mtu akiamini afunzwe maadili. Lazima kila mtu anapitia darasa la nani? Discipleship. Lazima unapitia darasa la maombi. Lazima unakaa chini tunakufunza. Usiseme unajua kuomba, haujui. Nasema Ngai mwathani. Ngai mwathani. Oh, siki siki siki. Hiyo si maombi bwana. Hiyo si maombi. Lazima ujifunze. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Ewe Bwana mwenye enzi mtakatifu Baba. Yaani unaanza kuguruma mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo lazima ufunzwe neno la Mungu. Lazima uonyeshwe neno la Mungu. Na yule mtu hajaingia katika darasa ajiandikishe. We have a new class now. Tuligraduate ingine a few weeks ago. Yes, pa hiyo nafikiria tunakuwa na darasa karibu 3, 4 hapo hivyo. You know, seasons za madarasa. Alafu School of Prayer inakujaga April na inakuja August. Kama hujahudhuria shule uombezi for 2 weeks, two seasons, season ya August na season nyingine ya April. Ama kama utaanza ya April unaingia mpaka yes, unakaa. Ni Biblia inasema kwamba wakiamini wafunzwe kuzingatia. Ministry nyingi za kiroho zimeanguka kwa sababu hazina misingi na pila ya neno, sababu hawajui neno. Unakuta watu wanasema ni wanabii, ile maneno wanazungumza. Ndipo unaona nabii, sina ubaya na mtu yako, ya kwamba unasikia watu wengine wanaongea maneno hata kwa television, wanatukanana maneno hata siwezi, hata mbele ya watoto yangu siwezi sema. Hapo iko Mungu. Hapo iko Mungu. Iko maneno hata mbele ya watoto siwezi, hata mbele ya wenda wazimu barabarani siwezi. Did you hear what I said? Siwezi kuzungumza, siwezi taja. Lakini utakuta iko pastor anataja, iko mshirika atataja maneno kama hayo. Inakuwa ni uchawi katika ulimwengu wa kiroho. Inazuia roho wa Mungu kufanya kazi katikati yetu. Kwa hivyo lazima tukufunze unatakiwa kuongea namna gani kama Mkristo.
Biblia inasema ya kwamba watu wakiokoka wafunzwe kuzingatia kanuni. Lazima tukufunze kutafuta njia za Mungu. Ndio the last few weeks nimekuwa nikizungumza mambo haya, seeking. Lazima tukufunze how do you seek the face of God? How do you seek the presence of God? How do you honor the presence of God? Najua nilifunza hiyo, nilipozungumza mambo ya nani? Chuza. No. Alinyosha mkono sababu hakujua. Daudi hakujua, hakuchunguza kwa wazee sanduku la Torati inaletagwa namna gani katika hekalu. Akafanya watu wengine wakufe sababu hakuchunguza, hakuenda kwa wazee kufunzwa. Katika Biblia tuna watu wengi, kina Sauli walikataa kukaa chini ya mafunzo ya Samueli. Daudi alijishikanisha na Samueli. And that's the difference. Alijishikanisha na Samueli. Suleimani alifaulu sababu Daudi alimwambia, alimfunza adabu za kiroho. Anaambiwa Mungu huyu chungana na yeye, fuata mambo yake, ukimwacha atakuacha milele. Tofauti ya Suleiman na Daudi ni ya kwamba Daudi alimfunza Suleimani, lakini Suleimani hakuna pale alifunza watoto yake kuwa caution, chungeni huyu Mungu, mfanyage hii. Kijana yake alipokuwa mfalme, kichwa kubwa, anazungumziwa na wazee, anawakosa kuwapea heshima. Lakini Daudi aliambia Suleimani, aliambia wazee, wazee njooni hapa, akawaweka hapa na akaweka kijana hapa. Akawaambia wazee, hii mtoto yangu ni mdogo, mfunze njia za Mungu. Na wewe mtoto yangu, jua Mungu ya baba yako na jua marafiki wa baba yako. Sorry. Akafunzwa na akaonyeshwa hawa ndio wazee na hii ndio madhabahu na hii ni pesa. Akaambia wazee, hizi pesa mimi nawaacha, muonyeshe huyu kijana. That's why alifaulu. Lakini Suleimani hakuna mahali alilete mtoto yake akamkaisha chini. Akamwambia hii nyumba tumejenga, tulijenga hivi. Hii nyumba, hizi dhahabu babu yako alifanya hivi na babu yako alisema. Hiyo ndio failure ilifanya ufalme wa Israeli uharibike, na sisi lazima tulinde. Sababu Biblia inasema nini? Ya kwamba tufunze watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Katika Mwanzo 18:19 Biblia inasema Mungu alimchagua Ibrahimu. Genesis 18:19. Alimchagua Ibrahimu sababu alijua Ibrahimu atajua kufunza watoto wa watoto wake kufuata njia za Mungu. Tusipowafunza tutapata shida miaka ijayo. Daudi alikuwa anajua value ya kutafuta uso wa Bwana na alikuwa anajua benefit. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasema ya kwamba njia nyingine niyo nimesema ya meditation na daily discipline. What I've just said is daily discipline. Uungu ama dini ya Ukristo ni dini ya discipline. Mtu afanyagi kile anataka. Kuna sheria, kuna nidhamu, kuna mielekeo. Msiwe wa Kristo freelance ambao hawako kwa Mungu na hawako kwa shetani. Msiwe wa Kristo ambao wanafanyaga vile wanataka. Dini ya Ukristo ni ufalme, ni kingdom. Na mfalme wetu anaitwa Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na amepeana viongozi hapa duniani, mapasta, maaposto, wakuu, wazee wa kumanage. Usipowatii hautii Mungu. Amen. Wakati Anania na Safira walifikiria wanadanganya Simon Peter na mitume, Simon akamwambia, kwa nini mumekata kauli kudanganya roho wa Mungu? Lakini roho alikuwa amesema ama ni Simon? Nani alikuwa amesema? Nani alikuwa anachukua sadaka? Ni Simon na mitume, si ndivyo? Lakini Biblia inasema hivi katika Acts of the Apostle, Simon akamwambia, kwa nini mmekata kauli kudanganya roho wa Mungu? Kila kitu ambacho viongozi, pastor, apostle, wazee wamesema ni Mungu amesema.
I know people want to contest that. But katika Biblia hakuna contention. Ile imeandikika Biblia is even to imagine is wrong is a sin. Even to imagine that it doesn't exist is a sin. Ni dhambi. Hata kusikia ni kama umeudhika ni dhambi. Hata kama umesikia kama nimesema mbaya ni dhambi. Kanisa la Kristo hapana serikali ya demokrasi. Hapana, wachana na hiyo maneno. Hiyo utapata hapa Kenya kwenu na huko Amerika bure kabisa. Ati kila mtu afanyaye vile anataka, avaage suruali vile anataka, avaage marinda vile anataka, sijui asemage vile anataka, alalage kule anataka, akunywage pombe akitaka, alafu anakuja sijui nini, akipata bibi moja anachukua, akimaliza hiyo anaenda na ingi. Hapana. Iendagi namna hiyo. Watu wa Mizpah muko? Kama unasikia au fit in, you can ship out. No, I'm serious. Lakini hatutaki uende, tunataka ubariki. Tunataka ubarikiwe. Na huwezi kuwa mtu wa kukaa mbele za Bwana kama haujazingatia maadili. Hauwezi kupata milango ya mbingu kukufungulia kama haujafuata nini? Maadili. Hallelujah. Tuache kuwa Wakristo wa mambo leo. Mimi naonaga sana Ulaya na mimi naona hata inaingia hapa kwetu Kenya. Ati mtu hataki kuulizwa. Ati hata akiwa mshoga, ati hata sheria ya Kenya imeandikika ati tusimuulize hata mshoga. Unajua mshoga ni nani? Watu homosexuals. Ati hata akija wameshikana, sitaki kuwaita ndugu, hao si ndugu. Hao ni watu wa shetani. Najua Kenya tunaelekea mbaya sana. Mimi najua Mungu anawa prepare for great things are going to happen. Hata wakishambishora injili yetu haitashambishoka. Sababu iko ndani yetu. It is in us. Tuna misingi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Just finish few things. Nataka ku encourage ya kwamba uwe na wakati wa kuwa mbele za Bwana. Okay? Sababu itajenga confidence ya kiungu ndani yako. Itajenga confidence. Siwe tu Mkristo wa jina, kubatizwa, kuwekelewa mikono, kula sakramenti na kuisha. Uwe Mkristo ambaye amebeba torati ya Mungu, ambaye wandugu na wadada amebeba Mungu kila mahali ameenda. Yes. Si lazima tukuwekee wazee wafuatage wewe tujue kule ulilala, kule ulienda. Wewe mwenyewe ni utakatifu wa Mungu. Wewe mwenyewe. The fear of the Lord iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Because we don't want to spend energy ya kukimbizana na mambo ya mwili, tunataka ku reserve our energy kukimbizana na mambo ya kiroho. Amen. Ikifika siku yako ya kuoa brother, sawa. Unajua wengine wanasema, hey, sasa apostle anataka tukaage hapa kama Wamwali. Hapana. Sitaki mkae kama Wamwali ama brother. Hapana. Ni Biblia imepeana ruhusa mtu akifika miaka ya kuoa aole ama aoe. Tumekubaliana hiyo? Na si dhambi kuoa na kuolewa ni njia moja ya kuongezea population yetu, hata kama si kura, lakini ufalme wa Mungu panuke. Sasa naona hawa vijana wote wameongezea population. In the next 20 years hii kanisa itakuwa na kura zaidi, tutakuwa tukitafutwa. Tuendelee. We are just about to finish up. Mtu aseme amen. Seeking the face of God, we are still there. The daily benefit. Bwana asifiwe sana. Inakuletea pia confidence. Sababu unajua uko na Mungu. Unaamuka hauna uoga wa hiyo siku sababu umeanza na Mungu. You have confidence. Hata ukienda kukutana na failure, you have confidence. Bwana Mungu yuko upande wako. Hallelujah. Watoto wanapotoka nyumbani umeomba nao asubuhi. Okay? Hiyo ni kitu nilipractice miaka mingi sana. Saidi hawa watoto wangu walikuwa wana grow, walikuwa wanasoma.
Sababu nilikuwa natoka asubuhi saa 11:30 ama saa 12 niwapeleke barabarani niwachukue matatu, alafu waende shule warudi niwachukue. Ya, lazima niamke, hata kama nilitoka mission usiku, hata kama nilitoka kazi usiku, lazima niamke asubuhi niseme tu maombi pamoja nao kidogo, sababu hiyo ndio inawaletea security. Hallelujah. Hiyo maombi ndio ya kuseek the face of God, ya kwamba ye Mungu ndio anajua mbele kule wataenda shule, whatever will happen. Unaona mambo mengi mabaya yanaweza kuwa mbele, lakini ninatafuta uso wa Bwana inipe anchor, inipe nanga ya siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Inanipea confidence ya siku hiyo, inanipea wisdom na guidance, sababu Roho wa Mungu ni wisdom na guidance. Inanipea wisdom na guidance ya siku hiyo. Ninakuwa propelled na wisdom ya Mungu, ninaendeshwa, ninasukumwa, ninaongozwa na wisdom ya Mungu. Hatua zangu, haleluya, zinafanya nini? Zinaongozwa na Mungu. Why we seek the face of God ni ya kwamba ili wisdom ya Mungu ambayo inajua the whole 24 hours zilizo mbele vile kutaendelea mwaka mzima, because he knows the end from the beginning. Sasa hiyo tunaomba Bwana ni kujipeana kwake ili atuongoze. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unaona Musa kila mara alienda mbele ya Bwana kutafuta uso wa Bwana ili aweze kujua safari itakuwa namna gani, Mungu atawaongoza namna gani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pia inatupea strength, inatupea nguvu ya mwili na ya kiroho. Pia inatuondolea uoga wa yasiyojulikana mchana ulio mbele yetu. Mama yangu alikuwa anaombaga kila saa tukienda kulala, lakini niko maombi ilikuwa inanitishaga kabisa kabisa. Sababu ilikuwa dogo alikuwa anaomba, Mwathani twahoya turarie na thayu tugitonya utuku uyu wa nduma twehererie mathina na ikuũ. Sasa nilikuwa naona kama watu wanakufaga usiku. Sasa giza ikiingia nilikuwa na uoga. So sasa nilikomaa nikaanza hata mimi kuombaga, lakini nilikuwa naombaga na uoga. Nilikuwa naombaga sababu ya usiku wa giza. Asema na arĩa marathi na mitoka utuku umatongorie. Lakini asubuhi sikukuwa nisikia akisema ati matongorie wala naenda na magari mchana. Alikuwa amezoea kuombea wala naenda na mitoka usiku. Sasa nilikuwa naona kama shetani anakuwa active. Na najua kuna hiyo injili watu wanasemaga shetani anakuwa active saa 6 usiku. Sitaki kuingilia hiyo, lakini hakuna kitu kama hiyo. Inafungua milango ya Bwana kuingilia maisha yako sababu umempea. Amen. The Lord walks with you. Numbers 14:14. And they will tell it to the inhabitant of the land, for they have heard that the Lord art among these people, and thou, Lord, art seen face to face, and that thy cloud standeth over them, and that thou goest before them by day. By daytime in a pillar of cloud and in a pillar of fire by night. Haya ni maneno ya neno na Musa sasa ile alikuwa na plead na Mungu. But I want to use it a few seconds. Ya kwamba kukaa mbele za Bwana, kutafuta uso wa Bwana mpaka wenyeji, I mean majirani watajua Bwana ni upande wako. Watasikia yale Mungu anatenda. Wataona yale Mungu anatenda. Haleluya. Ya kwamba sisi tunaenenda na Mungu uso kwa uso. Kuenenda na Mungu uso kwa uso, kuna evidence ambazo zinaonekana. Kama vile Obed-Edom alichunga sanduku miezi 3, ikaonekana baraka. Hata wewe watu wataona baraka. Watu wataona wingu la Bwana likiwa juu yako. Watu wataona nuru ya Bwana ikikuongoza usiku. Nimekuja kuwaambia Kutembea na Bwana si hasara. Watu wataona. Lazima kutakuwa na onyesho. Biblia inasema tumewekwa kama tamasha, kama show, ili watu watuone. Wandugu na wadada, Mungu akikubariki in the open, shangilia na ufurahie, sababu Mungu hatakubariki katika siri, Mungu atakubariki katika open. Inua mkono wako leo katika jina la Yesu, sababu ya kumtumikia Mungu kwenye madhabahu, nasema Bwana akubariki waziwazi. Abariki familia yako kama vile alibariki familia ya Obed Edom. Waziwazi watu wakaona. Watoto wako wabarikiwe, njia zao zipanuliwe, watu waone watoto wako wakibarikiwa, huduma yako ibarikiwe, watu waone ukibarikiwa, watu waone ukipanuka. In the mighty name of Jesus. Leo nawatangazia wingu la neema ya Bwana, nawatangazia wingu la baraka la Bwana ionekane juu yenu in the mighty name of Jesus. Unatangaza presence ya Bwana ijitangaze kama vile ilijitangaza kwa Obed Edom, ijitangaze kwako in the mighty name of Jesus. Ijitangaze kwako in the name of Jesus. Ijitangaze kwako in the name of Jesus. Ijionyeshane. Somebody could have said amen. Ijionyeshane katika maisha yako, katika hatua yako, ijionyeshane. Oh, watu wataona kama walivyoona wana wa Israeli. Waliona wingu la Bwana, waliona njia za Bwana, waliona watu wakisaidiwa, waliona ulinzi wa Bwana. Hata wewe watu waone na kubariki na baraka za onyesho. Biblia inasema tumewekwa kama tamasha na kubariki na baraka za onyesho. Mambo yako yaonekane, baraka zako zionekane, presence ya Mungu ionekane ikifanya kazi. Mji uliobarikiwa ni kama taa iliyowekwa mlimani, hakuna mtu anaweza kuficha. Wewe ni kama taa iliyowekwa mlimani, watu wakuone, watu waone nyumba yako, watu waone biashara yako. Unapotumikia makusudi ya Bwana, unapotafuta uso wa Bwana, unapokaa na sanduku la Torati, unapokaa na uwepo wa Bwana, unapokaa katika maombi, unapotafuta baraka za Bwana, unapotembea na utakatifu, matokeo ni kama ya Obed Edom. Watu wakuone, watu watangaze. Watu walitangazia mpaka mfalme, watu watangaze mpaka kwa wafalme. Nyumba ya mama fulani imebarikiwa, nyumba ya baba fulani imebarikiwa, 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 imebarikiwa. Kutoka siku ya leo, in the mighty name of Jesus, kuanze kuwa na change katika maisha yako, kuwe na change katika maisha yako. Baraka zako ziwe open, ziwe open, ziwe open, ziwe open. Leo naomba Bwana awe akikubariki open, open. Tunaomba katika siri, anatubariki in the open. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. I release that blessing. I release that blessing upon your life. Blessings zinaweza onekana, blessings that are tangible. In the name of Jesus. Rapakaraba shakarabo. Somebody receive your blessing. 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 Iwe wazi. Iwe wazi. Iwe wazi. Rapakarabo. They shall tell the inhabitants. They shall tell the inhabitants. They shall tell the inhabitants. Nasema watu wenyu watoe hadithi. Fulani kutoka okoke amebarikiwa. Fulani kutoka okoke amebarikiwa. Amebarikiwa. They shall tell the inhabitants of the land. Majirani nao waseme fulani amebarikiwa. Walisema juu ya Obed Edom, wanene juu yako. The same presence ndio unabeba in the name of Jesus. Wakati ambapo namaliza hii series, nasema ubarikiwe, nasema ubarikiwe, ubarikiwe asubuhi, ubarikiwe jioni. Unapobarikiwa, ubarikiwe kwenye mashamba, ubarikiwe mijini, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unaporudi. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. O, jua la neema ling'ae juu yako. Tembea katika jua la neema ling'ae juu yako. Rapakarabu shakarabu repelebe Shatalaba, rapakarabo, repeke rebe, shalaba, sakaraba, repelebe. Oh my God, my Father, because of your presence in this sanctuary, bariki watu wako in the open. Bariki watu wako in the open. Bariki watu wako in the Bring a transformation of their life. Bring a transformation of their life. In the mighty name of Jesus. Kwa sababu ya agano, kwa sababu ya uaminifu wa kubeba agano, leo ninasema baraka hizi ziteremuke kwa watoto wako, ziteremuke kwa nyumba yako. In the name of Jesus, ziteremuke kwenye mashamba, ziteremuke kwenye mifugo, ziteremuke, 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 ziteremuke. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I declare this the season of transformation. Oh my God, my Father, you release this revelation for a purpose. And one of the purpose is transformation and a change into our life. Ulileta ufunuo huu Bwana ili tupate kupata baraka. Ndizo natangazia watu wako in the name of Jesus. Hallelujah. Shikaraba shalaba seleme. Shikaraba shalaba. Rapakaraba. Sijui yako unaionea wapi? Inua tu mikono yako. Unaionea wapi baraka zako? Mungu amekunenea nini? Mungu amekunenea nini? Oh yes. Ametunenea juu ya Obed Edom alivyodumisha sanduku la Torati, na sisi tumedumisha katika madhabahu haya, tumetumikia. We have a right of blessing, and I come today to release the open blessing upon your life. From today, Mungu akuondolee kilio. Mungu akureorganizie familia yako, akureorganizie biashara yako, akureorganizie maisha yako, akureorganizie ministry yako. In the mighty name of Jesus. Usitumikie Bwana mchana na usiku unalia. Usitumikie Bwana mchana na usiku unalia. Haitakuwa hivyo. Haitakuwa hivyo. Wewe umebarikiwa. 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 God has blessed you openly. God has blessed you openly. God has blessed you openly. Anza kuona, utaanza kuona mambo makubwa ya Bwana yakijionyesha, si kwa nguvu zako, bali kwa nguvu za Bwana, bali kwa nguvu za Bwana, bali kwa nguvu za Bwana. Shekereme salabalaba roporobo shalama. Anza kushangilia mambo hayo. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Anza kuona akigeuza watu wa nyumba yako. Mambo yaliyokuwa hayawezekani yanawezekana. Anageuza mawazo ya watu wa nyumba yako. Mambo haungejiwezea wewe mwenyewe, Bwana anakuwezea, Bwana anakuwezea, Bwana anakuwezea, Bwana anakubebea, Bwana anakubebea. Leo tunatangaza watu wasikie Mungu yuko kwenu. Biblia inasema watu 10 watashika nguo ya Myahudi moja, wamwambie twende, tumesikia Mungu yuko kwenu. Na mimi naomba Mungu mtakatifu afanye kikao chake nyumbani kwenu. Watu wa kwenu, majirani waje kutafuta uwepo wa Bwana. Nasema ndugu zako na dada zako waanze kutafuta Mungu wako, waje kwako, waangalie watoto wako, waone baraka za Bwana, waangalie kazi zako, waone baraka za Bwana, waone baraka, waone baraka, waone baraka, waone baraka.
Waone baraka, waone baraka. Rapakaraba. Nasema waone. I release neema ya kuonekana, neema ya kuonekana. Dada uonekane, walidharau maisha yako, uonekane. Ndugu uonekane, vijana wetu waonekane. In the mighty name of Jesus. Worshipers wetu waonekane. Utukufu wa Bwana uonekane katika maisha yenu. Raparaba, shelebelebe, talaba, shikaraba. Utukufu wa Bwana uonekane, uonekane. Shikaraba. Nyumba yangu na Margaret, utukufu wa Bwana uonekane. Utukufu wa Bwana uonekane. Nyumba za mapasta wetu, maisha ya mapasta wetu na viongozi wetu. Oh Bwana aonekane. Oh watu waseme hawa watu wamebarikiwa, wamebarikiwa, wamebarikiwa. Wadada muonekane, wandugu muonekane kwa kutumikia Bwana kwenye madhabahu. Muonekane, watu waone. Oh, Biblia inasema ya kwamba in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rapakarabo, roporobo, shekaraba, ripelebe, shalaba, reperebe. They shall tell it to the inhabitant. Wacha watangazie majirani, watangazie majirani, watu hao wamebarikiwa sababu wamebeba madhabahu. Watu hao wamebarikiwa, watu hao wamebarikiwa. Reperebe shalabalaba. Mungu afanye mambo, mambo yanaonekana, mambo yanasikika. Oh, sababu tumemuona Mungu uso kwa uso katika presence yake, tumemuona Mungu. Daudi anasema to behold his beauty, to behold his face. Tunapokuja mbele za Bwana tunaona uso wa Bwana, hatutarudi kawaida. Kama Moses, we shall be transformed. We have seen the Lord.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.